Kupitia idara ya uchimbaji madini imewahakikishia wakazi wa maeneo ya Ramula na Muibona katika kaunti ya Siaya na Vihiga kwamba watafidiwa ipasavyo kutokana na shughuli za uchimbaji wa dhahabu zinazolengwa kuanzishwa katika maeneo hayo. Akizungumza katika mkutano maalum wa mashauriano na wadau wa sekta ya madini ulioandaliwa katika eneo la Siala, kaunti ya Kisumu, Katibu wa Wizara ya Madini na Rasilimali za Majini Harry Kimtai akiandamana na mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Shanta Jiten Ndireja wamesema kuwa kampuni hiyo imepata kibali rasmi cha kuanza uchimbaji. Viongozi hao walifichua kuwa zaidi ya wakazi 3,000 huenda wakaathiriwa na utekelezaji wa mradi huo, na hivyo serikali imeweka mikakati mahususi ya kuhakikisha fidia, ushirikishwaji na udhabiti wa kijamii unazingatiwa kikamilifu.
Those who are afraid that they might not receive the compensation, that today we formed the Joint County Project Committee of Siaya County and also Vihiga County that will be able to support the National Joint Project Committee at the national level, just for the purpose of ensuring that this project is implemented smoothly.
Exploration is an ongoing activity. When we submit a project plan, we work with the estimate. As we speak now, the estimate is about 300,000 ounces. And we are going to go and do continuation of drilling, and these ounces may go as increase as we go. Remember, there is limitation of drilling. You cannot continue drilling 2-3 kilometers. You drill, you mine, you continue drilling, and you get a sustainable life for the mine.